Msikilizaji wetu anatakiwa kuondoka nacho ni kuanza kukubali hali halisi.
Mm.
Kama ambavyo tumemsikia kaka kutoka Dodoma amesema wakati mwingine ni malezi.
Oh yeah. Mm.
Unakuta labda alilelewa maisha fulani makubwa, sasa wale waliomlea maisha makubwa hawapo tena karibu yake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo anatakiwa ajifunze na yeye mwenyewe kutumia kile alichonacho.
Mm.
Na ngoja nikuambie, kama una mtu ambaye yuko karibu yako anakufurahia ukiwa nacho tu, tumeshasema na Rita pale mwanzoni, waondoe, kwa sababu hawana maana, si watu wazuri sana.
Mm. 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 Mm.
Hawa ndo wanaweza wakakupelekea ukaingia kwenye maisha ya ajabu.
Mm.
Mm.
Lakini cha kwanza ambacho tunaondoka nacho hapa leo kwenda kufurahia weekend wetu, tunatakiwa tukubali hali halisi.
Yeah.
Alafu tunatakiwa kufahamu furaha hailetwi na pesa.
Mm.
Furaha inaletwa na mimi kujikubali, mimi kujipenda.
Mm.
Yani kuna mtu nilikuwa namwambia kama mimi sasa hivi right now sina makeup, nina mistari yangu kichwani imenyooka, ngoja nitoe.
Yeah. Mm. We.
Do.
Na mistari yangu
Mistari ya maana lakini hiyo inaitwa twende kilioni.
Ndio, ndio, ndio.
na mistari ya
Kwa wale ambao wanatufuatilia YouTube wanaona, yeah.
YouTube pale.
na mistari yangu imenyooka, nimepaka mafuta, unayoona haya ni mafuta
Yeah.
Mm.
kabisa.
Mm.
Kuna wale ambao hawezi kujikubali without makeup.
Yeah.
Paka yake sijui kope zimekaa kama nani, ufagio wa kufagia, sijui afanye nini, anajibadilisha.
Mm.
Wacha nikwambie, hautaweza kufika mahali popote, utakufa haraka sana.
Yeah.
Kansa itakusubiri, pressure itakusubiri, sijui magonjwa ya ajabu ajabu yatakusubiri.
Ma stroke.
Vyote vitakungoja kwa sababu huwezi kujikubali.
Sure.
Ili tufurahi, anza kujikubali. Jikubali vile ulivyo. Kama sijui unalala kwenye godoro, enjoy pale unapolala kuliko mahali pengine. Nimemfurahia sana yule kijana wa Tabata, amesema 5,000, 5,000 kubwa sana.
Nyingi sana.
Mm.
Anapiga nguna lake pale na zile dagaa sijui za mama nani, zile fungu tu shilingi 500. Wewe itakushindaje kufurahi maisha?
Mm.
Hauna pesa sijui ya kwenda kuzungusha pale, jizungushie wewe mwenyewe pale. Eka nyanya kidogo, umeweka sijui chungo, umeweka ndizi, umeweka ugali wako, umeweka nini, kula kile ambacho kinaweza kukutoshea.
Mm. Yeah.
Na wakati mwingine hata kama hauna kabisa, furahi.
Mm.
Yani ile furaha tu yenyewe inafanya health inakuwa nzuri. Moja ya vitu ambavyo wakosa furaha wanahangaika navyo ni kufa mapema, kwa sababu anakuwa na expectation kubwa ambayo
Ndio.
Mm.
hawezi kuifikia.
Yeah.
Kuwa na hali halisi ambayo uko nayo, yafurahie maisha yako. Alafu ukishafurahia maisha yako, health, mimi umri wangu nilionao ukiangalia na nilivyo ni vitu viwili tofauti kabisa.
Mm. Mm.
Kutokana kwanza ninajikubali, alafu kiwepo kisiwepo, I'm happy. I'm happy.
Mm.
Kwa hiyo hakikisha unajifurahia.
Okay.
Wewe tu kuweko duniani ni baraka tosha kabisa.
Mm.
Ni kweli.
Jifurahie, ujikubali.
Sasa si una 35 mwaka huu?
Mm-mm.
35. Oh my God.
Sawa, sawa.